Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakopitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huko na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kwa kuweza kuichagua chaneli namba 1 Afrika Mashariki na Kati. Ninao taarifa kuhusiana na kikosi cha klabu ya Young Africans na vipi wanaelekea wapi mara baada ya kuweza kushinda dabi yao ya Kariakoo. Ratiba inasemaje? Lakini ninayo mengi kuhusiana na Feitoto pamoja na Jean Baleke kuhusiana ni wapi ambapo wanaelekea. Mmoja anakuja Yanga, mmoja anaondoka Yanga. Sasa itakuwaje? Majibu yote ninayo hapa, usihangaike, kaa na mimi mwanzo mwisho, na asante kwa kuichagua Winner Media. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Ungana nami mwanzo mwisho mwa taarifa hii ambayo nakusogezea kwa siku hii ya leo ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Simba na Yanga Haji Manara amesema kuwa anafurahishwa sana na uwezo wa afisa habari wa Simba Ahmed Ally kwa namna ambavyo anajua siasa za mpira, lakini amempiga spana kuwa tatizo hana nyota. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Manara ameandika, nimpongeze sana huyu dogo, ni msemaji mzuri hasa katika eneo la kuchekesha na uchale, eneo muhimu kwenye siasa za mpira wa Kitanzania. Ni comedian aswa, lakini hana nyota maskini, ajui ladha ya furaha ya kudumu, ana miaka kadhaa kwa makolo, ajui hata utamu wa ubingwa, iwe wa ligi au hata wa kombe la shirikisho, na mara nyingi anaondoka namna hii kila dabi. Mkwangu anayo nafasi ya kutoa hilo gundu la kisununu, ni kwenda kijijini kwao alipozaliwa, kisha kwenda hata mtoni akaoge, kisha wazee wa kijiji wampakaze mavumba ya kiasili, na wahakikishia mwaka 2030 atashinda alau kombe moja. Unaona bana. Akiweza kulizungumzia hilo bwana Haji Sunday Manara. Lakini farasi wa vita anasema kwa natamani kusema ana mapungufu mengi akicheza kama mlinzi, ila naomba tusubiri tuone kwanza, japo na wasiwasi na ubora wake kwenye kukaba zaidi ya mbio, sioni cha ziada hadi tumfananishe na Zimbwe ni kosa kubwa kufika kwa Zimbwe. Wakati Pascal Msindo namchukua mbele ya Boka, au nilale kesho Jumatatu wakuu, acha niongeze ya mwisho, sina mashaka huo ni ukweli mtupu. Anazungumzia kuhusiana na kiwango cha Chadrack Boka na vile kinachoonekana ndani ya kikosi chao. Lakini mechi zijazo za Simba na Yanga, Yanga JKT Tanzania itakuwa Oktoba 22 pale Azam Complex, Coastal Union Oktoba 26 Sheikh Amri Abeid, lakini Singida Black Stars Oktoba 30 New Amaan Complex. Pale utakwenda kushuhudia Yanga wakienda kule Zanzibar tena ndani ya kikosi chao. Lakini kuanzia kwa Nabi hadi Gamondi kuna somo gumu Yanga walipitishwa, lakini ndio siri ya ushindi. Nabi aliweza kumweka benchi Stephane Aziz Ki kwa takwimu na performance bila kutishwa wala kuingiliwa na viongozi. Gamondi anaweza kumweka benchi mchezaji yeyote bila kuzingatia jina au historia ya mchezaji katika timu kwa kuangalia takwimu na performance. Mfano mzuri ni Nondo Mwamnyeto anavyopata tabu kupata namba. Lakini Simba kuna mchezaji ama wachezaji usipowapanga jiandae kupanda ndege ya kurudi kwenu usiku wa manane. Viongozi wanakuambia mpange fulani ndio anawajulia Yanga, au mechi ya dabi haitaki ufundi, ni mechi ya Kiswahili, haitaki mambo ya kizungu. Simba ikifungwa viongozi hao hao wanatafuta sababu za kipumbavu kutuzuga washabiki. Utasikia wachezaji wanaojiwa Kwa kutuhuma za kupokea hela au zigo anabebeshwa lefa. Tusipobadilika tutakuwa wateja wa kudumu wa Yanga. Unaona, huyo ni shabiki wa Yanga akiweza kuweka wazi kabisa. Lakini semaji Ahmed Ali mara baada ya kipigo anasema kwamba tunaumia kwa kupoteza mchezo wa dabi, lakini tujipongeze kwa kuwa mradi wetu wa kutengeneza timu umeanza kutoa matunda tena kwa haraka sana. Wote ni mashahidi, msimu kadhaa nyuma tulifungwa dabi na kutawaliwa na mpinzani kwa dakika zote 90. Jana tumeona tofauti kubwa sana, tumefungwa lakini tumeutawala mchezo kwa asilimia kubwa, na kama kila kitu kingekuwa sawa basi tungeshinda mchezo ule. Muhimu kwetu kwa wanasimba, kwanza tukubali tumepoteza na wala hakuwa na haja ya kuanza kuhesabu tumepoteza mara ngapi. Mpira ni maisha ya duara, muda wetu utafika na sisi tutawatawala dabi, kwani tumewahi kufanya hivyo. Muhimu kwa sasa ni kusahau yote yaliyotokea, kujipanga upya kwa vita iliyo mbele yetu. Bakiza michezo 24, nguvu kubwa hiyo kushinda michezo yote. Tumepoteza dabi, sio ubingwa, na pia tuwekeze nguvu kwenye mchezo wetu wa Jumanne dhidi ya Tanzania Prison. Unaona bana, Akiweza kuzungumzia hilo. Licha ya Djigui Diarra kuja siku ya mechi, nilimwanzisha ili kuwathibitishia watu wote kuwa ni goalkeeper bora. Wengi walisema tutafungwa, ila kilichotokea nina fahari kuwa na rais kama huyu Engineer Hersi. Anaipenda timu, anapenda mpira na anaamini wachezaji wake, anasema kocha Miguel Gamondi. Unaona bana, akiweza kulizungumzia hilo. Hans Rafael anasema kwamba Kijiri anatumia nguvu sana kuliko akili. Kelvin Kijiri ni aina ya beki ambaye anatumia zaidi nguvu kuliko akili. Huyu ni beki ambaye anaweza kupanda na mpira kwa kasi, ila bidhaa yake ya mwisho ni hafifu sana. Ana bahati ya kucheza na Kapombe timu moja, hivyo anataka kujifunza vitu vingi kutoka kwake. Mchambuzi wa soka Hans Rafael akiweza kulizungumzia hilo ambalo limeweza kutokea. Nimeona andiko la Magoli juu ya golikipa Kamara. Binafsi sijamuelewa, inawezekana Kamara amekosea, ila hakutakiwa kumkosoa vile mbele ya umma. Yeye ndiye alifanya usajili, hivyo anatakiwa kuwalinda wachezaji wake public. Alichofanya Magoli kinaonyesha Simba bado wana safari ndefu ya kujenga timu, wanasajili wachezaji na kuwaondoa ndani ya muda mfupi. Kauli ya Magoli ina mengi, sitoshangaa Kamara akiachwa. Ukweli ni kwamba leo kipindi cha pili Simba wamepigiwa mpira mwingi. Yanga walikuwa bora kwenye kila eneo. Simba wanahitaji mabadilisha mawili au matatu ya usajili wa nguvu ili kufika hapo walipo Yanga. Kwa sasa hawataki kutafuta mchawi, bali mchawi ni quality ya Yanga. Hans Rafael akiweza kuliweka hilo bayana. Anaandika Oscar Oscar, mzee wa Kaliua, anasema ya kwamba tuache siasa katika soka letu. Siku wakiamua kukaa chini na kuacha mpira wa porojo watafika mbali, pengine watakuwa bora kama walivyo Yanga. Lakini Simba hawataki kwenda na dunia inavyotaka. Wenzao Yanga wameshatoka huko dunia ya amza kanuni. Yanga wanaamini kwenye sayansi ya mpira na sio kupiga porojo. Zama za viongozi wao, hasa yule msemaji mvaa suti muda wote Kamende, kuzurura na kusema kuwa wataifunga Yanga, kuwajaza upepo wafuasi wao, ni zama za kimazamani sana. Enzi hizo za kina Jerry Muro akiwa ndo msemaji wa Yanga. Kasumba hii alitamba nayo Haji Manara pale Simba, lakini alibadilika baada ya kuhamia Yanga. Huu ni mpira wa miguu unachezwa hadharani, sio ngono hii unaoaminisha mashabiki wenu kwamba mtaifunga Yanga kama vile mbele striker weni ni baba yako. Unaona bana. Andaeni timu bora, wawekezeni kwenye ubora wa wachezaji na kuwekeza mdomoni. Zama za porojo zilishapita na wakati. Amkeni mshambuliaji wenu naye mkamjaza upepo akaja kichwa kichwa kikavimba. Mwisho wa siku ndani ya dakika 90 hajapiga shuti hata moja lilolenga lango. Unaona bana, utaratibu wa mashahada ni ule ule, litaanza kanisa, atafata mke wa marehemu. Unaona bana, ameandika Oscar Oscar. Namna hiyo ambavyo umeweza kushuhudia watu.
Wakijaribu kutafuta pa kutokea, lakini Ali Shaban Kamwe, nilishasema ndugu zangu, hawa mwaka huu wana timu mbovu kuliko mwaka jana. Nadhani mnaona wenyewe, tunaendelea kuwapiga mfululizo. Kiukweli hii mechi ya leo wala tulikuwa hatuiwazi, tulikuwa tunafikiria mechi yetu ngumu mbili tu dhidi ya KMC na Ken Gold, ila hii tulijua ushindi uhakika. Hawa jamaa wabadilike, inakuwa ngumu kuwaita watani sasa wakati tunawapiga kila siku. Unaona bana, Ali Kamwe akiweza kumaliza hivyo.